Leo ndugu zanguni katika imani, imefikia mahala na wengine mko hapa, sikilizeni vizuri, tusifichane, lazima tuambizane, na ndiyo kuna kutengenekewa jamii hii tukiambizana maneno ya kweli. Kuna baadhi ya watu katika sisi humu, wengine mko hapa, wamewafanya wake zao ndio wasimamizi wa majumba yao. Bali kitu cha ajabu kabisa, kuna baadhi ya wanaume hawana muda wa kutafuta riziki, hawana muda wa kupambana, kuparangana katika kutafuta riziki. Anakaa kijiweni, anacheza bao yake hapo, keramo yake, sijui nini na nini. Mke wake ndiye kwanza atoke yeye akatafute riziki amletee mume nyumbani. La, hili jambo haliwezekani. Na ukifikia hapo, ndugu yangu katika imani, fahamu kwamba wewe umeiteketeza familia yako. Uko wapi ukawama? Utakubali wewe mkeo aamke saa 10 alfajiri anaenda sokoni, wewe uko ndani ya nyumba yako wajivutia shuka? Wakubali hilo? Nazungumza maneno haya, nadhani tuelewana. Kuna baadhi ya watu wako hivyo. Ukiamka saa 10 alfajiri, wapanda haisi, wakutana na wanawake tele, wanaenda masokoni, wanaume hamna. Si ajabu katika haisi hiyo mwanaume ni wewe peke yako, wanawake wanaenda kutafuta, waume zao wamelala ndani ya majumba. Nikizungumza maneno haya sina maana kwamba ninakataza wanawake wasifanye kazi, shughuli za kisheria, la. Ninachokizungumza kuwa wewe umemwachia mkeo majukumu yako, beba jukumu lako, usiwe lofa. Jukumu lako walitambua, kwani wewe mpaka unaozeshwa, bila shaka uliambiwa wewe ni wajibu kumvika mwanamke, ni wajibu kumlisha mwanamke, ni wajibu kumtafutia mahala pa kuishi mwanamke. Mbona mkeo amekuja kwako ndiyo kwanza yeye anakutafutia wewe? Jirekebisheni tabia hii, mtavuruga familia, mtavuruga jamii. Huyo mkeo unayemtoa usiku wa manane huo anaenda kufanya shughuli, jua kwamba kuna wanaume kama wewe watamtaka. Hebu tuweke wazi, tufichane ya nini bwana? Si jamii hii. Kuna wanaume kama wewe watamtaka mkeo. Mwanamke anapima namna hii, lile lilofa lile liko nyumbani limelala, alafu huyu ndio mume bwana. Anachakarika, anahangaika, anapambana na maisha yake. Ndugu zanguni katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wako hapa wale ambao wamejalia wake zao kuwa ndio wafanyakazi wao wakwenda kuwatafutia riziki, warekebishe utaratibu huu. Kinyume chake ni kuharibu jamii na kuharibu familia. Leo tuna shura ngapi? Maimamu wana shura ngapi? Pale ambapo watu wamewaachia wake zao majukumu, wanarudi kwa maimamu kulalamika, mke wangu bwana, mimi ndio nilipa mtaji, ameenda amepata riziki, ana pesa, sasa hanitaki tena. Ndiyo, si amemuona mwingine asiyekuwa wewe mlala ovyo, kamuona huko. Kwa hivyo anakukataa kwa sababu ya ule ulofa wako ulionao. Ndugu zanguni katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala.